Hatimaye baada ya kutoka kushinda dabi ya Kariakoo kwa upande wa klabu ya Yanga hii leo wanashuka dimbani kuvana na Wiliete ya pale nchini Angola. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika na hii ni hatua ya awali kabisa kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa sasa watapambana tu ndani ya michezo miwili ili waweze kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo itaamua hatima yao ya kwenda kwenye upande wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande wa mwalimu Romain Folz ameshaandaa jeshi lake ambalo anaamini kwamba litakwenda kumpambania ama linakwenda kushinda kwenye mechi ya hii leo ugenini na kwenda kushinda pia kwenye uwanja wa nyumbani pale Benjamin William Mkapa. Sasa kabla sijakwenda kukutazamia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga dhidi ya Wiliete ya pale nchini Angola. Kwa upande wa golikipa kama kawaida, Djigui Diarra, kipa nambari 1 ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu kwa upande wa Diarra, huyu ni kiongozi langoni, lakini pia ana uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea kuokoa mashuti, haswa tulivyotazama pia mechi iliyopita ambao walicheza dhidi ya watani, tuliona namna ambavyo kwa upande wa Djigui Diarra yeye ndiye ambaye alikuwa ni key kwa upande wa kikosi hicho. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Kwa upande wa kulia mwalimu Romain Folz hajataka kubadilisha, ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda kutokana na vile ambavyo amekuwa yuko vizuri kwenye kupanda na kuweza kushuka kwa wakati. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jaiara. Baada ya mchezo uliopita kuanzia bench, lakini kwa wakati huu kwa upande wa Mohamed Hussein anaanza kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu Romain Folz anamwamini na anaamini kwamba atakwenda kutoa kile kitu ambacho anakiamini kwa upande wao. Tunafahamu kwa upande wa Mohamed Hussein huyu ni mzoefu, lakini pia ana uimara, lakini pia anajulikana kwa namna ambavyo amekuwa akicheza kwa nidhamu. Kwa upande wa Romain Folz atakuwa akimtegemea zaidi kudhibiti upande huo wa kushoto na pia kusaidia kwenye upande wa mashambulizi. Kwa upande wa mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Huyu ndiye ngome kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ni mkakamavu lakini pia ni mchezaji ambaye tunasema kwamba anaongoza safu ya ulinzi. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea zaidi kwa mipira ambayo itakuwa inapita zaidi, yani zile penetration pass ambazo atakuwa akitumia Wiliete ili aweze kuokoa. Wakati huo pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Baka, yeye anajulikana kwa upande wa tackling zake nzuri, lakini pia amekuwa ana uwezo mzuri wa kucheza mipira ya angani na kuweza kumlinda vizuri Jobu, kwa sababu yeye ndiye ambaye atakuwa anabaki huru zaidi. Yeye kwa upande wake atakuwa akihakikisha kwa upande wa ulinzi kwenye upande wa Yanga unakuwa na uimara wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mkabaji yupo Moussa Barakonte. Moussa Barakonte atasimama kwenye eneo la chini, huyu ni injini katikati ya uwanja, lakini pia kocha atakuwa akimtegemea kuvunja mipango ya Wiliete, lakini pia kulinda zaidi kwenye upande huo. Lakini pia atakuwa akimtegemea zaidi Duke Abuya ambaye atacheza naye kwenye eneo hilo. Kwa upande wa Duke Abuya tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu, lakini pia na nguvu, lakini pia na ubunifu wa hali ya juu. Kwa upande wa coach atakuwa anamtegemea huyu kwamba ni box to box midfield ambaye atakuwa analeta uwiano kwenye eneo la ulinzi pamoja na eneo la ushambuliaji. Lakini pia Mohamed Doumbia, huyu anamuita AI kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza, yupo kwenye eneo la kiungo cha juu. Huyu atakuwa ni mbunifu, lakini pia atakuwa silaha kubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea zaidi kutengeneza nafasi na kuweza kutoa pasi za mwisho kwa upande wa washambuliaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya mbele. Lakini pia Max Nzengeli atakuwa akitokea kwenye eneo la kulia. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu yeye huyu ni ngumu sana kumuona akianzia bench. Yeye ni kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza, amekuwa anaweka uwiano mzuri kwenye eneo la ulinzi na eneo la kushambulia, lakini pia amekuwa ni mtulivu akiwa na mpira. Hivyo kwa upande wa mwalimu ni ngumu kuweza kumweka bench, na hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa mwalimu Romain Folz atakuwa akimtazama kile ambacho atakuwa anakitoa. Lakini pia Pacome Zouzoua atacheza kwenye eneo la wingi ya pembeni kushoto. Huyu ni mchezaji ambaye tunafahamu ana ubunifu wa hali ya juu, lakini pia kwa upande wa coach atakuwa akimtegemea zaidi kuunganisha mashambulizi, lakini pia kuingia ndani zaidi kumsaidia Doumbia kwenye eneo la katikati kulingana na aina ya mfumo ambao amekuwa akiutumia mwalimu Romain Folz. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube atasimama kwenye eneo la kushambulia. Huyu ndiye mshambuliaji tegemeo kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akikaa kwenye eneo la nafasi. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtazama zaidi namna ambavyo atakuwa akizitumia nafasi.